Elsewhere in Limuru, still in Kiambu County, residents are living in fear of potential hyena attacks after the animals reportedly killed more than 20 goats in Gitangu village, Ngesha Ward. Now, according to the residents, hyenas have been roaming the area at night, especially in Ngesha Ward, where their loud barking has been causing alarm. The residents of Gitangu say they have notified officers from the KWS, but no action has been taken so far.
Ũguo ĩrũmĩte ĩtakuga ĩrũmĩte kũgũrũ ĩgathiĩ nakuo na ndũĩ ndikũnũthi. Hii mguu iliuma ikaenda nayo ĩgatigio mũkamo nĩwona na nĩwakĩona nĩguo nguonagia bwana Mbũgua kũrĩa rĩ mbũri icio nginya nĩ mbinyitĩre.
Watu wa wildlife watujaribie, wajaribu sana, watuondoe hii fisi, kwa maana ikimaliza mbuzi itaingilia watoto, ikimaliza watoto itatukula sisi, hata watu wazima.
Nimestuka kuona hizi mbuzi zangu zote zimekuliwa. Zilikuwa mbili na moja ilikuwa na katoto ka miezi 2. Sasa niko na hasara kubwa, maana hata hiyo mbuzi moja nilibarikiwa nayo na pasta wa kanisa yetu. Sasa ningeuliza, hii ni hasara kubwa, na ninastuka hata watoto wetu wakienda shule wanapita hii barabara, kuna pahali wanafika wanapitia msituni. Sasa tunastukia wanaweza kuliwa na hizi fisi, hatujui tunaweza kufanya nini.
Hizo mbuzi msemaji wa kwanza ambao alisema ujue ni zile hybrid, ile ambao ni ya kukamuliwa, na kwanza inakuwaga hiyo maziwa yake kwanza ni kali, inakuwaga na bei kali. Kwa hivyo ni mapato ya upande huo sasa imepotea. Hapo hapo tulikuwa pia na mbuzi nyingine ambao sasa ilikuwa inaelekea kuwa iwe dume sasa. Upande huu mwingine tulikuwa na kondoo. Kondoo nayo hiyo ilikuwa ni ile nzuri kabisa, yote zimekufa sasa.
Away from human-wildlife conflict, let's talk about fighting cancer. Now, in a bid to enhance